Kuna tabia ya baadhi ya wanaume, sisi tunajua kwamba katika nyumba shida raha ziko baina ya wanandoa.
Kweli
Umeondoka wewe kama mume kwako nyumbani, umeenda zako kutafuta, lakini umerudi nyumbani, mke ameandaa mandhari, yani isiwe ni kila siku hivi, lakini umekuja mke ameandaa chakula kizuri.
pale nyumbani. Naam,
Piga mfano wa chakula kizuri kile unachokijua, ameandaa, ametengeneza juisi, yani pamebadilika, fruits pamebadilika pale nyumbani juu ya uwezo wako, ama kwamba sivyo unavyofanya wala sivyo inavyokuwa pale nyumbani, yani inakuwa ni surprise baadhi ya wakati anafanya hivi.
fruits ziko kila kitu, wewe
Alafu sasa mimi kitu nauliza ambacho kwamba tukizungumze, mwanamume yule amekuja anakula, anavua shati, apewa kama ni pilau, kama ni biriani, kama ni wali, anajipiga na haulizi chochote, haulizi mke wangu, haya mabadiliko umeyapata wapi? Umepata wapi pesa mpaka ukaniandalia hivi wewe, na mimi nimeondoka sikukuwekea? Shekhe, la kushangaza, mume atakula mpaka atateuka, atamwambia kumbakia chochote huko aongezwe.
aongezwe tena.
Ile juisi mbona umetilia ipo, niletee.
Naam,
Yani haulizi kwamba hivi umepata wapi, yeye hamu yake ni kula na kushiba na kuongezwa.
naam.
Mimi nataka haya maneno Sheikh Musa uyangalie kwa mfumo upi, sijui wewe hayo hayona ni sawa.
Katika sheria ya Kiislamu kwanza hiyo hairuhusiwi. Utoke safari zako ukifika pale nyumbani kuna chakula na huko ika pesa alafu ule kwanza ni makosa mpaka uulize chakula hiki kimetoka wapi kwanza, Sheikh. Pili ni kwamba ukimwona mwanamume huyo anafanya
Yani hata sio sheria ya Kiislamu, hata kimila, kimila inaanzia hapo.
hata kimila na hata kimila na kwanza unakuwa ni dayuthi eh?
Dayuthi
Wewe ni dayuthi kwa sababu wewe ni mtu ambaye wewe hujali lolote. Na hali hizi shekhe, ni mtu ambaye huyu hana wivu na mkewe kama tulivyosema, kwa sababu yeye ameacha, hakuacha hata shilingi moja, lakini akifika nyumbani mpaka watermelon yapo, yaani matunda ambayo zote ziko ambapo yeye akiwa amenunua yeye haoni vitu kama hivyo, lakini yale maandalizi ni yale ya juu.
kweli. Matunda karibu aina tano. Vitu kama hivi.
Sheikh, haya ni makosa makubwa, na waume kama hawa wako baadhi, si wote. Na akifika pale haulizi kama mke wangu hii kuwa kwaje, angalau hata kama atakudanganya ni shauri yake, lakini uulize kabla. Lakini kuvua shati shekhe, kama ulivyosema, alafu anze kula pale inakuwa si vizuri. Alafu jambo lingine shekhe, wakati yeye anakula kile chakula, bibi wamwangalia, bibi wamwangalia na anamwenjoy tu kwamba huyu pia haulizi, hata kama amechangua chama chake ama mwenyewe pesa zake, yeye wala kula tu,
Yani mke anakutoa thamani, huyu si mume kamili.
anakutoa thamani, anajua mimi hapa naam. Na tena wala akiunguruma pale kama sasa hii nyumba yangu inaonekana tunapiga hatua, unaona tunakula biriani sasa hivi, ni kitu ambacho yani cha ajabu. Alafu jambo lingine baya zaidi Sheikh, unajua nini? Yuwala alafu anauliza kama ulivyosema, kimeisha kiko chingine huko jikoni, aongezewe.
Akwangure
Na akimaliza kama kimbakia hiyo awamu ya tatu, sasa atasema niwekee kesho asubuhi mwenyewe inshallah nitakula, na hizo ndizi zangu, hata hiyo watermelon unaona kwamba weke kwa friji, alafu kesho mwenyewe asubuhi kukicha nitakula kama breakfast yangu.
takula.
Yaani huyu hajali shekhe. Hali hii shekhe inakuonyesha kwamba wewe si mwanamume kamili.
Bi maana wewe tafsiri ya karibu ni kwamba huyu mwanamke chakula hiki kaletewa na mume mwenzako.
Tafsiri ya karibu na
Tafsiri ya karibu hata isiwe hiyo, lakini tutasema kwamba mume aulize na awe mkali kwa sababu alinda boma yake, ya kwamba isiwe kuna mume amekununulia alafu mimi nala chakula cha mume ambapo kwamba simuelewi ni nani.
no.
Kwa nini? Kama ni kaka yake mfano, kaka yake mke amechangia, hakuna matatizo hapa.
No.
Kama ni baba yake, hakuna matatizo hapa. Lakini sasa kama ni mume haeleweki ni nani na wewe huulizi, haya ni mambo ambayo kwamba yanaitwa wewe ni dayuth, yanaleta shubha.
Sheikh Mwakidudu, mfano hapo hapo, mume aulize mke, bibi yangu, mbona leo naona mabadiliko yako hivi, mpata wapi pesa? Bibi asema, we kula tu.
Sasa hapo ndio huli sasa.
We kula,
Huli na unakuwa mkali na mpaka kieleweke hapa.
usione wasiwasi, nitakwambia baadaye.
Hapa mpaka kieleweke kwamba niambie umepata wapi. Na unajua kama hazungumzi ndoa inaweza kuvunjika hapa.
Kwa sababu si mwaminifu wewe.
Kulingana na sheria sasa, huyu mwanamke anapoulizwa kabla bwana hajakula ni amwelezee.
Ni amwelezee kumetokea hivi na hivi na hivi, na mume akubaliane na yale mazingira yale moja kwa moja.
Naam, moja kwa moja.
Kama hajakubaliana nayo, ni haki yake kufanya chochote kile ambacho kwamba kinamhusu.
Na akizungumza urongo yule mwanamke shauri yake ni urongo wake, lakini wewe utakuwa wewe umekamilisha zile sheria kwamba umeuliza kwamba chakula kimetoka wapi, akukinaishe.
Shauri yake, shauri yake
Na kinyume cha hivyo shekhe, ni kwamba itakuwa chakula ni haramu kukila wewe.
kweli.
Na pia wakina mama pia, bwana akiingia kama wewe umechangia chakula, mwambie mapema kabla. Mwambie mapema, mme wangu, mimi chakula nimefanya hivi na hivi na hivi, ndio maana nikapata hivi leo. Lakini sio kule na kuanza kunguruma.
Kunguruma tu.
Hii juice unasema imeisha, hebu ongeza tena au mama yake hapa. Iko nyingine huko, itakuwa ni makosa makubwa sana.